Mwingine ni yule yule Lenzo Michael wa Shule Family. Sasa tulipoishia ndo tunapoendelea, unaona? Sasa hapa jamaa akawa anamwambia kwamba mimi ni pesa, nikiwa na pesa nafanya ninachokitaka, si unanielewa? Nafanya ninachokitaka kwa sababu nina pesa. Tumia pesa ikuzoee wewe. Hivi unakiona unachokizungumza, lakini unaona unachokizungumza eh? Yaani umemkanyaga mtu chini alafu unasema kwamba pesa ikuzoee. Pesa ikuzoee kwa design gani? Kwa design hii pesa ikuzoee? Kaka, mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe, lakini unafikia hatua unanikosea mimi kama kaka yako, unanikosea. Tumekuja hapa tuongelee masuala ya viwanja. Samani sana kaka, lakini mimi nakwambia pesa ukiitumia inakuzoea. Unaona, pesa ukiitumia inakuzoea. Sasa wewe kaa hivyo hivyo na mipesa yako, kaa na mipesa yako mingi, si tunatumia. Akasema what? Unanitukana? Unazungumzaje hivyo? Kaa na mipesa yako ikuzoee. Kwa kweli mdogo wangu huna adabu kabisa hata kidogo. Yaani ndio ulivyofundishwa kwamba umkanyage mtu kwa mgongo alafu ndio useme tumia pesa ikuzoee. Akasema kaka, hiki ni kidogo ninachompatia, nampatia 200,000. Hivi 200,000 unaiona pesa ndogo? Anasema mimi 200,000 mwenyewe ninayo, nina uwezo wa kumchukua huyu mfanyakazi na nikaondoka naye mimi eh? Nina uwezo wa kumchukua mfanyakazi nikaondoka naye mimi, na hakuna kitakachoshindikana. Hata mimi mwenyewe nina pesa, nina pesa vile vile, lakini ninatumia pesa vizuri, sio kwa kunyanyasa watu kwa design. Unamkanyaga mtu kwa mgongo alafu unasema kwamba tumia pesa ikuzoee. Una akili wewe eh? Una akili? Sasa sema nikupatie shingapi niondoke naye mimi nikakae naye kwangu, nikupatie shingapi? Wewe nipatie mimi hata $10. Akasema shika hizi hapa, nakupa $50. Acha niondoke naye mimi nikakae naye kwangu, mimi ndo ninajua kukaa na watu. Okay, wewe nenda naye, nenda naye, hamna shida. Wewe nyanyuka, nyanyuka uondoke na jamaa amekununua wewe, ondoka naye. Jamaa akamwambia kuanzia leo nisikuone unakuja kwa huyu jamaa, si unanielewa? Tutakaa wote nyumbani kwangu, utakula chakula kizuri unachokitaka wewe, si unanielewa? Utakula chakula kizuri unachokitaka kuanzia leo, kuanzia leo. Hizo ndo biashara, hizo ndo biashara. Sasa yule mfanyakazi akaanza kuzivua zile nguo za kuwa kama chief kuka, anazitoa kabisa kwa sababu tayari kashanunuliwa. Jamaa kamuuza. Jamaa anachekesha huyu, yani kashindwa tu kumruhusu amchukue tu akakae naye. Akasema asante sana baba, asante, ubarikiwe brother, umenipa hii pesa, bora nikafanyie kazi zangu. Akasema nakwambia hiyo roho mbaya utakuja ufie pabaya wewe, na kuhakikishia usiwe unanyanyasa binadamu, unanielewa? Hiyo roho mbaya achana nayo kabisa, unanyanyasa wafanyakazi wa ndani. Nakwambia kwa